Martin, Waziri wa Mikopo, Fedha, Mipango na Usimamizi wa Rasilimali za Serikali za Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Dodoma 2020-2021. Mapokezi ya mwaka wa kwanza katika uongozi wetu yameenda vizuri, wanafunzi wamepokelewa vizuri na mpaka leo tunaelekea mwishoni. Mapokezi yamekuwa ya kipekee, japo changamoto hazikosi, lakini kimsingi wanafunzi wanaendelea kufarijika sana kuendelea kuona serikali yao ya wanafunzi inawajali na kuwathamini. Lakini sasa tunapenda sana kama serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Mikopo, Fedha na Mipango, Usimamizi wa Rasilimali kuwakaribisha sana ndugu zetu wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wamechaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma, waje wasome kwa bidii, waishi vizuri, lakini pia watunze utu wao, watunze miili yao, kwa maana kwamba chuoni hapa kuna mambo mengi. Kwa hiyo sasa ni sehemu ya wao kujitathmini huko nyumbani walikotoka, wasije wakasahau maadili ya maisha yao ya kila siku. Lakini zaidi ya hayo, nipende kuwaasa kuhusu kusaini fedha za kujikimu, yaani bumu. Wanafunzi wengi wamekuwa wakipuuzia au wakizembea kusaini fedha zao za kujikimu kwa wakati, na madhara yake inapelekea mwanafunzi kushindwa pengine baadaye kuja kuona matokeo yake kwa sababu hakusaini fedha ya kujikimu. Na kwa ambao hata saini bumu au pesa ya kujikimu, basi madhara yake ni kusitishiwa mkopo mpaka pale na taratibu zingine atazifuata. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu wa mwaka wa kwanza ambao mmechaguliwa kujiunga Chuo Kikuu cha Dodoma, kila iitwapo leo mnapoitwa na viongozi wenu wa ndaki, mnapoitwa kwenda kusaini fedha zenu za kujikimu, mwende mkasaini hizo fedha kwa wakati. Na kama sisi viongozi pia tumejipanga kuhakikisha kwamba fedha zenu mtakuwa mnazipata kwa wakati kama serikali jinsi ambavyo inazitoa kwenu, basi nanyi mzitumie kwa weledi, mzitumie vizuri, na yote hayo ni kuhakikisha kwamba mnaishi vizuri hapa chuoni. Lakini pia tuseme wanafunzi wengi huwa baada ya kusaini pesa ya kujikimu, yaani bumu, wanasahau kusaini fedha zingine. Naomba sana ndugu zangu mwaka wa kwanza, tusije tukaiga au tusije tukaingia kwenye mazoea ya kuacha kusaini pesa ya ada. Pesa ya ada ndiyo ambayo inakuweka hapa chuoni ndani ya semester au ndani ya mwaka mzima wa masomo ambao utakuwa unasoma. Kwa hiyo fedha ambazo zitakuja baadaye, fedha za ada, tunaomba wanafunzi mweke akilini ya kwamba usiposaini pesa ya ada, kwanza moja ni kama unakihujumu chuo, kwa maana kwamba unasoma bure bila kufanya chochote kile. Kwa hiyo nawasihi sana kuzingatia wasaini ada zao kwa wakati, wafanye ada ni kama sehemu ya majukumu yao mengine. Kwa hiyo ikifika tu chuoni, hakikisha unasaini ada, ndipo unaendelea na taratibu zako zingine. Lakini pia kwa ndugu zangu wanaoendelea na masomo wanakuja. Kwa hiyo serikali yenu tumejipanga katika Wizara ya Mikopo na Fedha kuhakikisha mnaendelea kupata huduma kwa wakati, mnaendelea kupata haki zenu kwa wakati, na mnaendelea kupata fedha ambazo zimetengwa kwa ajili yenu na serikali. Basi sisi kama viongozi tutaendelea kusimamia na kushauri kwa kushirikiana na management ya chuo, wahasibu wa chuo pamoja na uongozi mzima wa chuo, Chuo Kikuu cha Dodoma. Wanafunzi mtaendelea kupata haki zenu kwa wakati, lakini tu kila mmoja atimize wajibu wake. Wewe mwanafunzi timiza wajibu wako 100%, na sisi viongozi tutashauri na kushirikisha kwa management ya chuo, na kila mmoja atatimiza wajibu wake, ndipo unadai haki yako ya msingi. Kwa hiyo nipende sana kwa kumalizia kuwakaribisha ndugu zangu mwaka wa kwanza, kuwakaribisha wanafunzi wanaoendelea na masomo, wafike chuoni mapema, wakamilishe usajili, na baada ya hapo masomo yakianza, basi tuzingatie taratibu na sheria za chuo, huku tusisahau kusaini bumu kwa wakati, kusaini ada kwa wakati, kusaini na fedha zingine zote ambazo zinatolewa na bodi ya mikopo kwa wakati sahihi. Asante.